Juzi Raila ameitisha maandamano na rais akamwambia nakupa usalama wote na askari wa kulinda, akawalinda kweli. Hundreds of thousands of people wameandamana. Message ikaenda, hakuna mtu ameumizwa. Nchi yetu ni tofauti bro. Mimi nimeongoza ile nchi kwenye mapambano haya ya kidemokrasia, naijua ndani ya bunge na nje ya bunge, najua tunadili na watu wa namna gani. Nachosema, unatoka kwenye majadiliano wakati una alternative iko tayari. Sijawaambia wanachadema waache activities zao, waendelee na harakati zao za kukijenga chama, lakini kusurrender mazungumzo ya maridhiano for the betterment of our country, that sin I will never do. Nitaendelea kuzungumza. There will come a day nitasema okay, I've had enough, I quit. Brother, Rome was not built in a day. Mazungumzo ya kumtoa mtu kwenye ugali na utamu wake akupeni nyinyi nafasi, sio mazungumzo mepesi. Hawa watu wamedumaa kwenye utawala, wana miaka 60 ya uongozi chief. Kuna dynasties zimeundwa ndani ya Chama cha Mapinduzi tangu wakati wa baba wa taifa. Kuna dynasties zimeundwa, yani hao lazima sherehe za uhuru utaona wote wamejitokeza, wote wamejitokeza, mawaziri wakuu wastaafu, marais wastaafu. Hawa watu they are living in comfort. Kuweza kuwa engage hata kwa kuzungumza tu, mimi naiona kwangu na binafsi na chama chetu ni victory kubwa. Hatupaswi kukata tamaa, wacha wao wakate tamaa. Kwa nini tujitoe? Tunataka wa better future. Kwa nini tujitoe kwenye maridhiano? Let me tell you what, faida pekee tunayoipata na humility yote tunayoikubali ni kwa sababu tunaiona kesho ya taifa letu inaweza kuwa bora zaidi. Mimi naweza nikawaambia leo, siwezi kudisclose mazungumzo, lakini tumezungumza mambo mengi mazito, na tulivyoanza mazungumzo tulikubaliana kuhusu what we call code of conduct. Ni nini cha kusema? Siku tutakuwa na cha kusema, tutatoka kwenye public tutakisema. Lakini siri ya msingi ya mazungumzo yoyote ya upatanisho duniani is the code of secrecy. Hamwezi mnazungumza Mbowe kesho kwenye jukwaa, wamefanya hivi na hivi na hivi. I cannot do that. Watakaoniamini wataniamini, watakaonihukumu niko tayari kwa hukumu, lakini ukweli utajidhihirisha siku moja. There's a day you will sing a praise song to Freeman Mbowe, kwa sababu napigania haki ya nchi yangu na siumbishwi na maslahi yoyote. Maslahi yapi mzee? At this age siwezi kula sana, siwezi kunywa sana, siwezi kuvaa sana. I'm only fighting for our children jamani. Yaani ni maslahi yapi hayo? Unipe gari ambayo sijawahi kuipanda au ndege labda? Come on. It's an insult. What I'm trying to say is I will be the last person kubetray nchi yangu, kubetray chama changu, kubetray cause na haki ya Watanzania wote. It's nothing to do with my... Mimi nimepoteza mali nyingi sana bro, worth billions of shillings. Sijawahi kuzipigania kwa sababu kwangu sio za msingi. Nilikataa mali kunitawala. Mali haijawahi kunitawala na sitaruhusu initawale. For there's no amount of money nitakayopewa mimi at the expense of Tanzanians. Yani wa compromise wa Tanzania kwa sababu nimepewa mali. Really? No, I cannot do that. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishie ndugu yangu, my brother, kwamba ili tukipate tunachokitaka lazima kuwa na humility. Narudia, hata tufanye nini hatutaipata katiba ya Chadema, na haipo katiba ya Chadema. Nilikuwepo kwenye bunge la katiba. Nachokipigania leo mimi ni katiba mpya nchi yangu. Kama nitalazimika kupiga magoti inaonekana lamba miguu ya Samia Suluhu ili tupate katiba, I will do that. Sitaogopa humility kwa sababu I think katiba is paramount. Kwa hiyo ninyi wengine wanaharakati, endeleeni, fanyeni maandamano, pigeni kelele, endeleeni, ni haki yenu na ni wajibu wenu. Lakini mimi as a supreme leader in this process, kauli yangu ndio ya mwisho.
Nikitoa kauli yoyote itakayochelewesha mchakato wa katiba, yaani najitoa kwenye maridhiano leo, alafu baada ya miaka 5 nataka tukae tena tuzungumze habari ya katiba. 5 years have been wasted. I will not do that. Kwa nimekataa ushawishi huo, na wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu watanisikia. That is Mbowe and this is Mbowe.
Swahili Villa!